Nguvu gani hizo za asili?
Za kwenye mwili pamoja na za kwenye viungo vya mwili.
Not on the beat. Macho yako mama, unaponiangalia, hata ukizima taa na kuona kwa hisia, nahisi kama napaa na unavyoniongezea, nalewa na si kwa taba pingu chuna njazia, mi kwako mtoto, oh, tazama maigizo, usije kopi ukayaleta nyumbani, mwisho kanyanza.
Bibi aliniambia dunia tambara bovu, binadamu hawana jema, ila nina subira, maana siku hazigandi, nizidi kumwomba Mola, maana yeye ndo mpaji.
Nilitaka nitoke lakini siwezi kutoka. Nafsi inanisuta kwa hasira. Ni lazima nikamtembelee Bibi Vija kwanza, kwa sababu nilimpiga tego la masaa 13. Nahisi anavyoendelea anaendelea vizuri tu. Hivi kwa nini? Ina maana tego nililompiga halijafanya kitu chochote. Sasa naenda huko huko kwake nikampige tego la masaa 19. Yaani kwenye hili hachomoki.
Ambona mapenzi yanatufanya vibaya, yule kapenda asipopendwa kutwa analia hitilafu, yule kapata.
Yaani huyu, yaani akirudi huko alikoenda nitampiga yani tego la masaa 19. Wache lile la 13 nilikuwa nimemjaribisha tu, lakini safari hii huyu atajua mimi ni Ng'endo. Anajifanya mchawi mkubwa sana. Sasa mimi nitamulika. He. Yaani labda huko alikoenda asirudi. Ina maana kahama hichi kijiji kaenda, ina maana kwenye kijiji kingine kutengeneza vitu vikubwa zaidi, lakini nitamkomesha. Kumbe hanijui huyu. Safari hii nitakula naye, yaani safari hii.
Huyu Ng'endo alijua mimi sipo, kumbe niko hapa nimejificha. Yaani kule niliko kwenda, yaani uchawi wake, yaani kule ni pahali pakubwa sana. Nimepata nguvu zaidi na nitamkomesha. Anataka kushindana na mimi, hataniweza. Hey, kwanza tamuonesha action moja. Yaani nasubiri mwanangu aende kazini, akishafika tu na lazima leo nimsafirishe nianze kupambana na Ng'endo. Kwanza tamchukua yule binti yake yule Nyanduna, tamgeuza kuku na nitamla nyama, hata kaamini tamkomesha na yani ile pambano nalianzisha, hata jua ni mimi.
Hitilafu, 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 hitilafu.
Bungo, nimekuja hapa kwako mara nyingi sana, mchana kutwa haupo. Sasa hivi usiku ndo nakukuta. Kwa nini umeanza kuwa malaya wewe?
Unasemaje wewe?
Usinifanye mimi mtoto mdogo. Unafanya vitu vyako kwa kujificha, unadhani mimi siambiwi eh?
Kuna mtu alishaniambia kudeti na vijana vidogo vidogo huwa vinaleta changamoto sana. Kweli sasa nimeanza kuiona.
Baby, unasema nini? Mi sina tabia hizo.
Alafu mimi nakulipia kodi, unaalika marafiki zako wafanyie uchafu humu ndani, si ndio? Hivi wewe umekuja kuwaje lakini? Na kumbe ndio maana jana ukunipigia simu kutwa nzima ili ufanye madudu yako, si ndio?
Hapana baby, jana nilikupigia simu sana tu ila haukupokea.
Kwa hiyo sasa unasingizia hilo. Unaniona mimi mjinga eh?
Baby, sikiliza kwanza.
We! Usiniguse.
Bibi aliniambia dunia tambara bovu, binadamu hawana jema.
Hizi nguvu zimetoka wapi?
Ila nina subira, maana siku hazigandi, nizidi kumwomba Mola, maana yeye ndo mpaji. Mbona kila nalofanya kwa ubaya, hawapendi kuniona mbele ninasonga.
Dada, kuna kitu cha ajabu kimenitokea. Nimemnyoshea Bungo kidole, ghafla nguvu imenitoka kwenye mwili wangu, ikamsukuma na kumwangusha vibaya sana. Dada, nina nini? Na kuna nini kimenitokea?
Hadija, tulia. Unakumbuka ile siku ulikuwa unanisindikiza porini? Kule tulipokuwa tunakwenda kwa ajili ya kupata matibabu yangu?
Ndiyo, nakumbuka.
Siku ile bila wewe kujua ulikuwa unapokea mafuta na nguvu ya asili yetu. Kazi ulizokuwa unanisaidia zilikuwa ni sehemu ya makubaliano ya kiroho. Hadija, ile nguvu uliyoiona leo ni nguvu ya siri za usiku. Wewe sasa ni mmoja wetu. Wewe ni mchawi.
Dada, ina maana mimi ni mchawi? Mimi?
Ndiyo mdogo wangu, usiogope. Huu ni uwezo tu, na sasa kwa kuwa siri imefunuka, kaa hapa chini. Naanza kukufundisha kanuni na sheria ya ulimwengu wetu. Karibu kwenye ufalme wa giza.
Sikutemea nitapotea, hata ramani ipo siku nitaikosa. Ile ofisi niyokuwa nafanyia kazi nimefukuzwa kwa ila. Moyo upo ila roho ilazi, nataka nirudi kwa bosi, sijui kama tanielewa. Jina langu kwa midomo mtaani halikauki. Nini kinafeli kwake? Wanasema kwa kificho, hata mke wake azaije. Ni nani mwenye tatizo lake? Sina hela ya daladala, mawazo yanapamba moto, simu yangu haiti tena, hitilafu iko kwa nyota, kila kona ninageuka, naona sura za matope, kila neno ninalosema linageuka kuwa tope. Hitilafu kila upande, hitilafu nye maisha
Ina maana kwa kosa gani kakasirika ananipiga mpaka kiasi hiki?
kama kuna irizi ivunjike leo, ivunjike leo. Hitilafu kila upande, hitilafu.
Ila Aliyesababisha haya yote ni Pina.
Kama ni laana, leo naivunja kwa machozi. Kama ni uchawi, urudi
Sasa subiri nikutane naye, atanitambua.
Uliniahidi kesho, kesho imekuwa miaka. Sasa vitanda viwili, baridi imezidi paka. Majirani wananong'ona, hawamerogwa labda, lakini tunayovificha ni visasi na kiburi pia.
Kaka, ni kweli kabisa. Swala lako Madamu Ashura ndiye anayehusika.
Da. Sam, umepitia barua zote kwa uhakika kweli?
Ndiyo, sikumshirikisha HR kwa sababu angejua asingeniruhusu nifungue laptop yake kabisa. Na pia kama unavyofahamu, sio sheria na wala sio nidhamu. Nimefanya hivi kinyume na sheria, na pia kwa vile wewe ni rafiki yangu,
Asante sana Sam kwa upendo wako, na hii inaonyesha kabisa kwamba wewe ni rafiki wa kweli kabisa. Na nakumbuka ushauri wako ambao ulinipa mwanzo awali kabisa, mwanzoni kule kumuhusu Madam Ashura. Yaani leo ndo najuta kabisa.
wewe usijilaumu sana na usiwe mtu wa kujilaumu. Kubaliana na matokeo. Na la mwisho ni hili, muda unavyozidi kwenda na ndio jinsi unavyozidi kupotea kwenye ramani. Sasa basi, uwe nenda moja kwa moja kwa HR na mwambie afuatilie swala lako.
Una uhakika atanielewa kweli?
Ndiyo, nina uhakika kwa sababu HR na Madamu Ashura hazivi kabisa, hawapatani hata tone. Kwa hiyo kwa swala alilolitenda Madamu Ashura la kubadili barua ya onyo kuwa ya kustopishwa kazi, ni hatari HR akija kujua, kwa sababu yeye Madamu Ashura hahusiki kabisa na masuala ya uajiri.
Hivyo eh?
Ndiyo, sasa naomba nitoke mara moja, tutawasiliana.
Na nikatoa baraka, akabadilisha laana. Ninainua mikono juu, si kwa mganga, kwa Mola, akirekebisha ndani, nje kutatengema.
Wewe upo mpaka mida gani? Simba na Yanga wanacheza leo.
Ah, kwa Mkapa hatoki mtu leo.
Hitilafu kila upande, hitilafu kwenye maisha, kazi, mapenzi, hata damu.
Ah, wapi, tutaonana.
Nikikimbia mbele, nyuma pananivuta kama kuna hirizi. Ivunjike leo, ivunjike leo. Hitilafu kila upande, hitilafu, lakini bado nashikilia tumaini langu. Kama ni giza, alfajiri itachomoza. Kama ni uchawi, unachomeka mwangani, mwanga wa Mungu.
Hatimaye nimerudi. Lakini JP, mbona wakati niko safarini hakuwa karibu na mimi kabisa? Simu, meseji, kila kitu vilikuwa havijibiwi.
Hapana, lazima nijue. Hilo JP, uko wapi?
Niko mazingira ya nyumbani tu hapa. Kuna issue fulani naifuatilia, la siko mbali sana na nyumbani.
Naweza kukuona? Njoo hapa nyumbani, nataka tuongee.
Okay, kumbe umesharudi. Sikujua ujio wako na wala kunipa taarifa kwamba unakuja. Sasa nimetoka kidogo, kwa hiyo sidhani kama nitaweza kuja kwa muda huu hapa. Labda kama inawezekana tungepanga kesho au kesho kutwa hivi, kwa sababu niko tight kweli, siwezi kuja kweli.
Sawa, kama huwezi kuja basi nakuja mwenyewe.
Okay, basi poa, utanikuta nyumbani baada ya dakika kama 30 hivi.
Hitilafu, hitilafu,
Lazima nijue ukweli.
hitilafu, hitilafu. Mbele ya macho naona kiza, nikifikiri kuja kuwa sawa naona miujiza. Kama mwanafunzi mtukutu nimeshajifunza kwamba ukifosi sikio kuzidi kichwa utajiponza.